Baada ya kufanya vizuri katika under 20 almost misimu miwili mfululizo, Mtibwa akampandisha ligi kuu ndani ya muda mfupi, ndani ya mechi 13 kafanya vitu vingi vizuri ndani ya Mtibwa.
Ndio. Mhm.
Simba kama mvutio na huduma yake, kwa akaanza mchakato wa kutaka huduma ya Ladack Chasambi.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya kusajiliwa sasa Simba na kutangazwa, ndio yakaanza kuzuka mambo mengi kwamba labda alikuwa na ofa nyingi na kuna baadhi ya ofa zimekataliwa. Management yake kuna watu walipeleka vitu wamevikataa, wameamua wampeleke Simba, na kama ilikuwa haina afya kwa kijana kwamba alikuwa na potential kwenda nje zaidi na kwenda kutengenezwa zaidi, na pia pressure kama ya Simba ilivyo kwamba labda hawezi kupata nafasi atapotea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana kama ni wrong move, lakini wao management wanajua wanachokifanya, watatuweka wazi ni nini ambacho kimetokea.
Mm.
Tuko na Yazidu
Mm. Mhm.
Rashid Yazidu, karibu sana.
Karibu, karibu sana bwana Yazidu.
Huyu ni CEO wa kampuni ya Football Fraternity TZ.
Football Fraternity TZ.
Ndio.
Na inahusika na mambo ya football kabisa, lakini pia ni mwanasheria ambaye amesomea masuala ya sheria, wanasheria wa michezo kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anajua anachokifanya.
Mm.
Bwana Yazidu,
Naam.
Mm, hayuko.
sakata limekuwa kubwa. Kwanza tukukaribishe studio za Wasafi FM, karibu sana.
Ndio. Ndio. Na hayuko peke yake.
Na hayuko peke yake.
Ndiye ameambatana na mwenzie hapa, atajitambulisha naye. Na yeye jitambulishe.
Mimi naitwa Happiness Bazil, ni assistant.
Ndio. Bwana Happiness ni msaidizi wa Bwana Yazid.
Yazidu.
Ndio, karibu sana, karibu.
Asante.
Ndio.
Nimesikia kilichokuwa kinaendelea kwenye mtandao, kilichokuwa kinaendelezwa na Bwana Shafii Dauda kuhusiana na mchezaji wangu na ni mteja wangu vile vile, maana na play part mbili.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Yaani wewe ni mchezaji wako lakini ni mteja wako.
Sehemu na ni mteja. Ni sehemu ya management na ni sehemu ya, yani kwenye mambo ya kisheria pia namwakilisha pia kama mwanasheria vile vile.
Mm. Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hapa kuna engo mbili ambazo tutazijadili zote. Kuna engo moja ya kisheria kwa sababu alipoongea kuna mambo ya kisheria ameyagusa, lakini pia kuna masuala pia ya kiuongozi pia yameguswa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tutajadili kwa ufupi yote kwa pamoja.
Yote. Mm. Mm.
Unajua katika maisha ya kawaida it's natural kwamba mtu yoyote hapaswi kulaumiwa bila kupewa nafasi ya kusikilizwa.
Mm. Ndio. Na ndio haki hiyo.
Kilicho kimeendelea mara nyingi tulitaka tupotezee, lakini tunaona vinaenda sasa, watu wanambuzi, wapenzi wa Ladaki wa mpira wanamfuata personally, wanamtumia message, wanamuuliza, wanatuuliza na sisi kwamba vipi kinachoendelea ni kweli, mbona amekataa deal ya kwenda nje kwa ajili ya Simba, mbona a lot of issues ambazo zote zimekuwa created na bwana
Haki. Mm. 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 Ndio. Mm. Hii inakuwaje hii? Mm. Mhm.
Na inamharibu kisaikolojia pia.
Shafii sana, sio
Mm.
Yeah.
kidogo sana, sio kidogo, vile imemchukiza.
Mhm. Mhm. Ah.
Sasa ikabidi sasa tutafute namna ya hit back ili kuweka jamii sawa, ielewe kama kilichokuwa kinaendelea ni nini.
Mm. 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 Ielewe jamii. Mm.
Maanake katika taarifa alizokuwa anazielezea Shafii nyingi ni za kiupotoshaji kiukweli.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inabidi tuweke sawa ili jamii ijue what's going on katika usajili wake na the whole process mpaka amefika Simba.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Maana tulikuwa tunazisikia taarifa za upande mmoja tu za bwana Shafii Dauda. Sasa hizi taarifa zilikuwa za upande mmoja. Shafii Dauda anasema na huyu kijana kakataa ofa ya Ulaya na anacheza sasa Simba, inakuwaje nini? Sasa tukasema upande wa pili nao uje utueleze ama ndio
Kabisa.
Mja na haki.
sawa ya kusikilizwa
Kwa mtu yote kulaumiwa bila kupewa nafasi ya kusikilizwa, ambayo ndo haki asili, ambayo haki ya kutoa utetezi ya kile ulicholetewa
kabisa kabisa. Mm.
Meza.
mezani.
Yeah.
Sawa. Sasa hii issue tutai address katika sehemu mbili. Kuna sehemu moja nitamwacha msaidizi wangu hapa ataelezea, alafu na mimi nitaelezea sehemu nyingine.
Ndio sawa.
Sehemu ya kwanza tutaelezea kuhusiana na mchakato wake wa usajili na hii issue ya deal iliyozungumzwa kwamba alikuwa nayo Shafii na kwamba ameitupa ameenda Simba.
Yeah.
Mhm.
Sehemu ya pili itazungumza pia kwenye hii deal ya Simba alivyozungumza kuhusiana na malipo yake na
Kumbe alizungumza yote mpaka na malipo.
kuna sintofahamu mpaka ofa alisema Simba, ambapo kuna interest pia amezigusa za Simba. Baadaye nitaweka sawa. Mwishoni tutamaliza na kumshauri ama kumpa onyo vile vile, maana ni onyo kwa kile alichokifanya, kwa sababu ni makosa.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nitampa onyo ambalo moja litakuwa onyo la kiuongozi na jingine onyo la kisheria, vyote vimfikie avizingatie.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo concerning issue ya kwanza, naomba msaidizi wangu hapa aelezee.
Haya. Mm. Msaidizi wako aizungumza. Haya, karibu msaidizi.
Okay, asante sana.
Ishu ya Ladack Chasambi na Shaffih Dauda ilianza kama hivi. Kama mnavyojua katika process hizi za usajili wa wachezaji na kumtafutia mchezaji timu, kila wakala ambaye anakuwa na interest akishaona hapa pana kipaji au pana nini lazima anajihusisha. The same same kwa Shaffih, alimDM Ladack mwenyewe akamwambia, bwana, mimi nina ofa, nataka nikupeleke nje, kuna timu za nje.
Lakini Shaffih, labda kabla hujaendelea, Shaffih Kajuna Dauda si amefungiwa kujihusisha na masuala ya soka nje na ndani ya nchi?
Yeah. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo maanake na hii maanake mnataka kuniambia kwamba shughuli zinaendelea, maanake alimpata mchezaji namna hiyo, maanake
Exactly.
Ndio, na hilo ndo swala msingi la kujiuliza, kwa sababu kama mpaka anatoka nje ya media, anazungumza, zinakuwa publicated, watu wanaona, wanasikia, tunaweza tukajiuliza pia, kwa sababu kama amefungiwa, how come
maanake hii Ndio mimi nimeshtuka kidogo hapo.
anamfuata mchezaji na kuzungumza naye?
Ndio.
Kwa hiyo alimfuata Chasambi akamwambia kwamba bwana, mimi na ofa na timu nataka nikupeleke hivi na hivi na Ulaya.
Ulaya.
Alipomwambia nani Ladack, kwa sababu ana management yake na ana watu ambao wanamsaidia katika hizi shughuli zake za mpira na nini, akamwambia na meneja wangu communicate naye. Kwa hiyo alimpatia namba za meneja wake na akamwambia, bwana, meneja wangu ni huyu, zungumza naye, kama kuna ofa kuna nini tutajua. Kwa hiyo Shaffih akafanya hivyo, akamtafuta.
Ndio.
Alivyotutafuta akasema, bwana, mimi na ofa, nataka nimpeleke huyu mchezaji Israel, kuna timu nataka nimpeleke, kuna nafasi imepatikana.
Bana wewe. Kajuna Shaffih Dauda anataka kumpeleka mtu Israel pamoja na heka heka zote zinazoendelea kule Israel huko.
Milango haikuwa, yes.
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kwa sababu sisi kama management na watu ambao tunamsaidia mchezaji, haikuwa ngumu. Tukamwambia bwana, kama hiyo ofa iko real, ilete mezani. Hilo ndio jibu ambalo Shaffih alilipata. Kama kweli ofa iko straight, una nia na huyu mchezaji, ilete mezani tuijadili, tuone kama itakuwa na manufaa ya mchezaji, there on tutaendelea.
Ndio.
Lakini hakuna ofa yoyote ambayo Shaffih alileta as a real offer, akaileta akasema kwamba bwana, kuna timu hii na hii imekaa 1 2 3, kwa sababu tunapozungumzia usajili wa mchezaji, unataka kumpeleka mchezaji sehemu fulani, umesema umepata timu, kila kitu kinakuwa tayari kimenyooka. Lakini hakufanya hivyo, akaendelea kuzungumzia hiyo na wadau wengine wa michezo, anaambia bwana, mimi nina timu nataka nimpeleke fulani. Hizo stories zilikuwa zinakuja, lakini hakuna real offer ambayo Shaffih aliifanya ama kuileta akasema kwamba bwana, kuna timu hii na hii na hii imetoa ofa hii na hii na hii na hii.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuja sisi wenyewe kushangaa ni kwa sababu gani ameenda out kwenye media na kuanza kuzungumza kwamba ni kulikuwa kuna timu tayari inamtaka na nini, kitu ambacho ni story ambazo ni storytelling tunasema ni composite hizo. Yaani ni story ambazo tu mtu anaamua sasa kuzizungumzia, na kitu ambacho tunaona kimeleta hivyo ni zile personal interest zake, kwa sababu Shaffih ana academy yake ambayo huwa anawarecruit wachezaji, akishawaona wana vipaji anawatafutia market, anawauza, naye anafaidika.
Ndio. Kwa hiyo alimtaka huyu kwenye akademi yake.
Alimtaka huyo amuingize kwenye academy. Hicho ndio kitu ambacho kinaonekana the rationale behind it.
Ndio kinaonekana. Hakukuwa na dili yoyote, hakukuwa na dili ya Israeli wala wapi.
Yes. Ambayo tayari ilikuwa imeshakamilika.
Kampuni ya uwakala ile ya agent ile.
Yes.
Ile shadaka ile.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo
Mzee wa Fudi Shaffih Dauda.
tunaona kwamba ile ilikuwa ni personal interest zake ambazo alikuwa nazo, na alikuwa ameshaona kwamba hapa pana pesa, I can make money, I can do business. Lakini at the end sasa, baada ya kuona kwamba amekosa kile alichokuwa anakitaka, and the result tunaona anakuja kwenye media na kumchafua mchezaji, kwa sababu in any reasoning au mtu yoyote yule ambaye anafanya reasoning, kama kweli yeye alikuwa ana nia njema na mchezaji kama jinsi ambavyo amesema alifurahia, hauwezi ukafurahia alafu ukasema niko disappointed.
Ndio.
Hilo ni swala la kujiuliza, yani how could you be happy and then unakuwa disappointed, why? Lakini pia kitu kingine tunaona kabisa kwamba alikuwa na zile personal interest zake, na baada ya kuzikosa anaamua kwenda kwenye media na kuzungumza kwamba mchezaji mara sijui ameuzwa milioni 70, vitu ambavyo kimsingi vinakuwa havina uhalisia. Anakuwa anashusha brand ya mchezaji.
Na uwezi kwanza ukaenda ukaelezea mchezaji kauzwa kwa thamani hii bila kuzungumza na watu wako wanakusimamia.
Yeah.
Uwezi ukaibuka. Hiyo kwanza haikuwa sawa kabisa.
Yes. Haikuwa iko sahihi. Na sisi wenyewe tulijiuliza kwa sababu Dauda
Ndio.
Nitakazia hapo kwenye
ni tunasema ni nguli na ni mtu ambaye yuko kwenye sport muda mrefu na anajua, yes, yeah, na anajua effect ya hivi vitu, kwa sababu unapozungumza maneno kwenye media kila mtu anasikia, anajiuliza, na hichi kitu pia kinakuwa kinamsumbua mchezaji wetu, kwa sababu anaona sasa Why this?
Akisema jambo mtu anamwamini.
Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu kila unachokipeleka kwenye public sio kila mtu atakichukua in a positive way. Kila mtu ana namna yake ya kureason na namna yake ya kukichambua kitu. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Shafii, sisi moja kwa moja tunachukulia kwamba zile zilikuwa ni personal interest zake baada ya kufeli akaamua kwenda hivyo. Kwa hiyo hakuna story yoyote ya ukweli kwamba alikuwa na timu ambayo ilikuwa real, kwa sababu kila mtu utaratibu anaujua kwamba nikitaka kumsajili mchezaji, kwa sababu Chasambi alikuwa yuko chini ya timu. Shafii alikuwa anajua utaratibu kwamba kama huyu mchezaji nataka kumtafutia timu, yuko chini ya timu fulani kwa sasa hivi.
Yeah.
I have to go there, ni communicate now, then nirudi kwenye management. Kwa nini unamfuata mchezaji personally kuanza unaanza kumjengea zile influence, kumshawishi na nini, kitu ambacho kinakuwa sio sahihi kimsingi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo usajili wa Chasambi kwenda Simba ni deal ambayo ilikuja kabisa, ilikuwa iko real, na hata management yake pia ilikuwa inafuatilia kumtafutia timu za nje.
Ndio.
Kwa hiyo Shafii alivyokuja akasema hicho, alafu hakufanyia follow up wala kuonyesha any interest yoyote pale mbeleni. Sisi tulipopokea ile ofa ya kutokea Simba, tukaona kwamba hii ofa iko bora kwa mchezaji, lakini pia hata kwa kipaji cha Ladack, kwa sababu bado ni mchezaji mdogo, anakuwa, na ukiangalia Simba ni klabu kubwa, inacheza mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa yeye kuzidi kukua na kuonekana na kukuza
Ndio.
Brand yake.
brand yake ilikuwa ni bora, kwa sababu kati ya timu nyingine ambayo ilikuja ikaleta ofa ya kumtaka Chasambi ilikuwa ni Singida, wao ndio walikuwa wako direct.
Yeah.
Lakini kulingana na matakwa ya mteja wetu ambaye ni mchezaji, lakini pia interest za mchezaji na faida ambazo mchezaji atazipata baada ya kwenda kwenye klabu hii ama hii, proposal yake na best option yake ikawa ni Simba Sports Club. Na kwa nini alienda Simba? Kwa sababu tunajua kabisa hata kama ikitokea atapata nafasi nyingine, ikaja deal nyingine kutoka nje ya nchi, huyu mchezaji anaweza akawa transferred, kwa sababu si kana kwamba ukienda timu fulani huwezi ukamove, unaweza ukamove.
Uweze, ndio.
Kwa hiyo hata kitu ambacho Dauda anasema kwamba yuko disappointed, na kati kama deal yake kama akiona kwamba iko marketable na inaweza ikamfaidisha mchezaji, anaweza akai bring to Simba, akasema bana, kuna timu hii na hii inamtaka mchezaji.
Yeah.
Hakukuwa na haja ya yeye kwenda kwenye media na kuzungumza vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo the real story ambayo ilikuwepo behind the scene ya huu usajili wa Ladack ilikuwa iko hivyo. Shafii hakuwa na deal yoyote ambayo ilikuwa iko straight wala ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba anamhitaji mchezaji, ila alikuwa na personal interest za kumuingiza mchezaji chini ya kwenye Shadaka ili aje amuuze.
Kule kwenye Shadaka.
That was the story. Yeah.
Bwana, tunarudi hapo.
Sawa. Tunarudi. Yeah.
Umetufungua kidogo.
Yeah. Yeah.
Tunarudi hapo.
Mshauri ndugu yangu Bwana Shafii Dauda.
Bwana Shafii Dauda.
Na pia nitatoa onyo kwake. Hii media press pia itaserve as an official warning.
Aha. Yaani mtatoa press release kabisa.
Hii press hapa tunazungumza hapa, tutatoa taarifa.
Inazungumza hapa sasa hivi, lakini mtatoa pia press release.
Hii ni official warning kwake kwenye kuendelea kuzungumzia interest za nani?
Pango.
Za mchezaji.
Aha.
Kwa sababu kama hili swala litaendelea tena, litaendelea
Mkai hapa.
kumprovoke.
Bwana mimi najiandaa andaa, najua mimi naelekea AFCON.
Sasa.
Naelekea AFCON sasa, namwachia nini kidogo kikao hiki Bwana Paul Mkai, mimi nikajiandae na safari ya kuelekea kuiwahi mechi ya Stars kule.
Ndio.
Bwana Mkai endelea nao.
Hakika kaka, hamna neno. Pamoja kaka.
Ndio.
Kwa hiyo warning ni kwamba aache mara moja hizi initiatives anazozifanya za kumzungumzia Ladack, aache, hana mandate ya kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Tumeacha mara kwanza kwa sababu hatukumwambia, lakini tumemwambia sasa hivi kwa sababu amezungumza kwenye media na sisi tumejibu kwenye media. Aache mara moja kuzungumzia interest za mchezaji. In any way, kama ataendelea kuzungumza tena ikamuaffect, either akafanya defamation kama alifanya mwanzo, kuharibu reputation na kushusha soka na thamani ya mchezaji, tutarespondi kwa taratibu za kisheria safari hii.
Ndio.
Lakini ushauri na onyo jingine pia, aache kuzungumzia taarifa za management. Sisi pia hatujamruhusu, hatujamuauthorize kuzungumzia anything on behalf of the player.
Yeah.
Kwa hiyo asizungumze mpaka sisi tumpe mandate, tena written notice, written consent. Bwana, tumekuruhusu zungumza. Kama hana written consent Ya kuzungumza chochote as a manager au kinachohusu management ya Ladack Chasambi, aache. Hiyo ni warning ya management, lakini warning ya mchezaji ni kwamba asiendelee kufanya chochote kitakacho affect interest zake tena. Umeelewa?
Ndio.
Akifanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini kama ushauri, mimi namshauri kama ndugu yangu Bwana Shafi, kama ndugu yangu, kwenye mpira tunaelekezana. Nimeelezea ukweli, umeelezea taarifa sio za ukweli, za kupotosha. Nimeelezea ukweli, nimeweka sawa jamii. Hakunaga uadui kwenye mpira.
Yeah.
Usilete uhasama kwa mchezaji ama kwa management ama kwa mtu yoyote. Taarifa tulizotoa ndo sahihi na ndio ukweli, na ukurasa wa majibizano tunaufunga wakati huu.
Ndio.
Kama utataka kuongea tena chochote kuhusiana na Ladack Chasambi, iweke kwenye maandishi, itume kwenye ofisi, tutakusikiliza, tutakujibu kwa maandishi.
Ndio.
Kama una madai, unahisi una madai dhidi ya Ladack, yalete, kashtaki mahakamani. Kama ni issue ya michezo unataka kupeleka TFF wherever, sisi tutarespond and we will stand on behalf of the player. Otherwise usizungumze vitu vingine ambavyo una claim, una madai, una nini, una hizo power nilizokuambia, una mandate, una sababu tena ya kuendelea kuliongelea hili swala ever again.
Sawa.
Yeah. Na asiongelee pia issue za, huo ni ushauri, asiendelee kuongea tena issue za Red Bull Salzburg City akataja majina. Ni bora tu useme deal ya Ulaya tu. Yaani iwe tu in vain. Lakini ukitaja majina ya watu kaka, ipo siku watakuja watakushtaki na utapigwa mahela mengi sadaka. Kwa hiyo usifanye hivyo.
Sawa, Binde, tumalize muda wetu.
Mimi na kitu cha kuongeza hapo. Wewe ni mwanasheria, umesema wa masuala ya mchezo na Ladaki ni mteja wako pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafanya kazi na Ladaki peke yake au unatoa room kwa wachezaji wengine pia kama wanahitaji huduma ya sheria?
Natoa room kwa wachezaji wengine pia na nafanya kazi na wachezaji wengi. Ladack sio mchezaji wa kwanza mimi kumsimamia. Mimi nimeanza kupractice haya mambo muda mrefu na miaka 7 ya practice ya mambo ya michezo kuanzia 2017.
Okay.
Taarifa zangu nyingi TFF zipo. Kuna ukiuliza wadau wa kamati ya sheria na za wachezaji, Yazidu ni jina maarufu pale.
Okay.
Nimesha address kesi nyingi successfully za wachezaji. Hii ni career inayojitengeneza kaka. Uendi kwenye sport ukasema mimi nataka ni mwanasheria wa wachezaji. Unabidi ufanye uprove wachezaji wenyewe wanakutafuta, wanaambiana.
Okay.
Ukitaka ufanikiwe madai yako mfuate Yazidu, mfuate huyu, mfuate huyu. That's how you become a sport lawyer, practicing sport lawyer.
Sawa. Mimi tumemaliza.
Shukrani sana mzee wa Kudere. Njoo hapa ndugu yangu tukimbize.